Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Surataini, kuna sura mbili ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ndani ya Qur'ani. Sura hizo kama utakuwa unazisoma kula yaumin, kila siku, kabla naumi, kabla ya kulala, basi wallahi inapofika asubuhi ukitoka katika shughuli zako, riziki yako itakuwa nyepesi mno. Allahu subhanahu wa ta'ala atakuruzuku bila wewe kutegemea. Sura hizi ni mujarabu sana. Kinachotakiwa kufanya ndugu yangu katika imani, kabla hujalala swali raka mbili sunnatil haja. Kisha baada ya kuswali sunnatil haja raka mbili, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'ata mara, mara 100. Kisha fanya istighfar mara 100, na baada ya hapo soma suratul Fatiha. Suratul Fatiha isome mara 66. Suratul Fatiha isome mara 66. Suratul Fatiha ni alhamdu, alhamdulillahi rabbil alamin, isome mara 66. Ukishamaliza kusoma Suratul Fatiha, soma Suratul Waqi'a mara tatu. Tunaifahamu Suratul Waqi'a maarufu, idha waqa'atil waqi'a, isome mpaka mwisho mara tatu. Ukishamaliza ndugu yangu katika iman, basi wewe soma dua zako zile za annaum za kulala, kisha lala zako. Lakini kesho asubuhi biidhnillahi tabaraka wa taala utaona riziki zako zinakuwa nyepesi mno. Allah subhanahu wa taala atakuruzuku kwa wepesi sana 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 kupitia sura hizi mbili biidhnillahi tabaraka wa taala, kama mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosema, inna riziki ummati, hakika riziki za umma wangu fi bukuriha, zipo katika kudamka kwao asubuhi. Ya, ukishasoma hizi sura sio kwamba tena ndo ulale mpaka saa 4 saa 3, la. Kisha soma sura zako hizi asubuhi na mapema baada ya salatu asubuhi. Ukishamaliza kuswali, fanya nyiradi zako, ukimaliza damka, nenda katika mihangaiko yako, basi utaona wallahi mabadiliko makubwa mno biidhnillahi tabaraka wa taala. Utakuja kuniambia innahu jawadun karim. Allah subhanahu wa taala yeye ndiye mwenye kufanya yote haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.